Bwana Yesu, ninakushukuru.
Lord Jesus, say thank you.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
Thank you for this day.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya baraka zako.
Thank you for your blessings.
Asante kutupa neema
Thank you for giving us this grace to be before you today.
kuwa mbele zako siku ya leo. Na kuomba Bwana, maombi haya, neno lako hili
I beg you, Lord, our prayers, this word of yours
limfungue kila mmoja
should set everyone free.
aliyekuwa amechoka,
The one who was tired, just strengthen him.
mtie nguvu, mtie nguvu.
Strengthen him or her.
Aliyekuwa ni mgonjwa, msaidie leo, msaidie leo.
The one who is sick, just heal him today. Help him today.
Aliyekuwa ameonewa,
The one who has been ashamed by other people, help him today.
msaidie leo, msaidie leo, msaidie Roho Mtakatifu, msaidie Roho Mtakatifu,
Help him today. Help him, Holy Spirit. Help him, Holy Spirit.
kwa jina la Yesu, amen.
The mighty name of Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuendelee, naomba ushike Biblia yako sasa.
Everyone should hold his Bible now.
Tumeanza maombi yetu kwa habari ya kurudishiwa ufunguo wa familia yako,
We are starting our prayers on the issue of being given back the key of the family,
ama ufunguo wa kufungulia hatima ya maisha yako,
or the key of giving you the
ufunguo wa kufungua hatima yako.
key of giving you the end of your life.
Ukifungua kitabu cha Isaya,
If you open the book of Isaiah,
niligusia siku ya Jumapili,
I just spoke on Sunday,
Isaya 60 na mstari wa 11.
Isaiah chapter 60 verses 11.
Nataka unifuate kwa makini sana.
I want you to follow me very carefully.
Isaya 60 na mstari wa 11.
Isaiah chapter 60 verses 11.
Jambo lolote ambalo Mungu amelisema kwenye Biblia lipo.
Anything that the Lord has said in the Bible is there.
Naulia tena.
I repeat, anything
Jambo lolote ambalo Mungu amelisema
that the good Lord has said,
ama limeandikwa kwenye Biblia
or it has been written in the Bible, it is there.
lipo. Na ukisoma Biblia, Biblia imeelezea vitu vingi sana.
And if you read the Bible, the Bible has spoken of a lot of things.
Na Biblia inaongea mambo ya rohoni sana.
And the Bible has spoken spiritual words.
Ukinielewa vizuri, kuna sehemu utafungua utaenda.
If you understand me well, there's somewhere you are going to open and move ahead.
Isaya 60 na mstari wa 11 inasema hivi: malango yako nayo
Isaiah chapter 60, verse 11, that says, Therefore thy gates shall be open continually.
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
They shall not be shut day or night.
Ukisoma andiko hili,
If you read this scripture,
Mungu ameongea kwa habari ya malango.
God speaks of the openness of the doors.
Unaweza kuwaza
You might think,
malango yako wapi?
where are the ways? Where are the doors?
Ni kama vile fumbo ambalo Mungu amelisema, malango yako wapi?
It's like a proverb that God has said, where are the ways?
Lakini nikupe siri moja rohoni
But I should give you a secret, a spiritual secret,
ambacho Mungu amenisaidia mimi kujua sana siri za rohoni.
that God has helped me to know the secret of the spirit world.
Kila kitu ambacho nakiona,
Everything that you see, be it a business, be it a job, be it marriage, be it service, be it church, anything that you see has got a way.
iwe biashara, iwe kazi, iwe ndoa, iwe huduma, iwe kanisa, chochote ambacho nakiona kina mlango.
Amen.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me very carefully.
Chochote ambacho nakiona
Whatever that you see
na unatamani kuingia,
and you wish to be there, there is a way of entering there.
kuna mlango wa kuingilia. Nataka safari,
You want a journey,
kuna mlango.
there is a way to.
Nataka ofisi, kuna mlango.
You want an office, there is a way to.
Unataka kazi, unataka ndoa, kuna mlango wa kuingilia.
You want a job, you want marriage, there is a door to enter into it.
Hebu sema mlango.
Just say the way, the door.
Na milango iko tofauti.
And there are different ways.
Kuna milango mikubwa sana.
There are wide and big ways.
Kuna watu wana neema
There are people who have got the grace
kuingia kwenye malango makubwa,
to get into the big ways.
na watu wao huwa wana vita sana,
And those people always have got a very great war.
kwa sababu wanakuelekea ni kukubwa sana.
Because where they go is a very big destiny.
Ndio maana vita havifanani,
That's why we have got different wars in spiritual life.
kwa sababu kila mtu anaelekea kwenye mlango wake.
Because each and every one of us has got his own way to move.
Shetani anaweza kuona unaelekea wapi,
The devil can see you are heading. Where are you heading?
Ama mbele yako kuna mlango gani?
Or ahead of you, what is there ahead of you in your door?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma andiko lingine,
When you read another scripture,
Wakorinto wa kwanza 16:9.
1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza 16
chapter 16,
na mstari wa 9.
verses 9.
Nifuate kwa makini sana.
Just follow me very careful.
Anasema hivi Mtume Paulo,
Apostle Paul says this:
kwa maana nimefunguliwa
for a great door and the effectual is open unto me.
mlango mkubwa,
A great door,
mlango mkubwa.
a great door.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia ya Kiingereza inaelezea vizuri sana. Inasema great,
An English Bible translates very well, says a great.
sio big.
Not big, great.
Ni zaidi ya kubwa.
It's more than bigger, more than great.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wa kufaa sana,
For an effectual is open unto me. Effectual.
na wako wengi wanipingao. Ni mlango mkubwa
It's a great door.
ambao ukifanikiwa kuingia ndani
When you get success into it, you are successful.
umefanikiwa. Lakini kwenye mlango pale kuna vita kwamba huyu hakuna kuingia.
But at that door, there's a wall that this one cannot enter.
Akiingia tu amefanikiwa.
If he or she enters, will be successful.
Mwanangu, leo unaingia katika jina la Yesu.
Today you will enter in Jesus' name.
Unaingia kwa jina la Yesu.
You must enter in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huwa nikisoma andiko hili wanashangaa.
When I read this scripture, I get so amazed.
Mlango mkubwa
The door, great,
wenye kufaa sana,
that is so effectual.
sio kufaa kidogo.
Not just very little, but so effectual.
Mlango mkubwa wenye kufaa sana.
The door, very great door, that is so effectual.
Alafu kwenye mlango mkubwa kuna wengi wanaopinga,
And at that big great door, there are many who are adversaries, not less.
sio wachache. Maanake vita vyake sio vidogo.
It means that the war is not a small war.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, unataka mlango upi?
Which door do you want?
Ukitaka mdogo, vita vidogo.
If you want a small door, it means you're going to have a small war.
Ukitaka mkubwa, tegemea vita vikubwa.
If you want a great war, just prepare for the great war.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kuna watu wana neema
Now, there are people who have the grace
ya kuingia kwenye malango makubwa.
to enter into the great doors.
Bahati mbaya
Unfortunately, even themselves do not understand themselves.
hata wao hawajijui. Akili zimefungwa,
Their minds have been captured.
wanajiona wao hawawezi
They see themselves that they cannot make it to have a good house, that they cannot to possess a car, that they cannot to have a very good standard life.
kuwa na nyumba nzuri, wao hawawezi kumiliki gari, wao hawawezi kuwa na maisha mazuri. Lakini ulimwengu wa roho wana hatima kubwa.
But in spiritual life, they have a very big destiny.
Ukifanikiwa kushinda vita vya ufahamu wako,
If you succeed to be successful in your mental spiritual war,
utaanza kujiona wewe ni mkubwa na ni mshindi kokote ambako unakwenda.
you will start seeing yourself very great and the hero wherever you move on the go.
Fikra, akili ikipona
Thoughts. If your thoughts are being healed, that this is not my life, and you start rejecting, you must reach far.
kwamba mimi haya si maisha yangu, ukaanza kukataa, utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema Mtume Paulo,
He says, the Apostle Paul,
kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
I have been set free, the great door that is so effectual. And there are many that are adversaries.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wanasema kwamba hutakiwi kuwa pale,
They say that you're not supposed to be there.
huwezi kuingia pale.
You cannot enter there.
Yaani wewe uwe na maisha mazuri.
Just you to have a good life.
Wanafanya vita na wewe,
They just try to make war with you.
na vita vipo kwenye malango.
And that war is at the door.
Na kwa kadri ambavyo unakaribia kwenye malango yako,
According to the way you are coming nearer to your doors, the war increases.
vita vinaongezeka. Ndio usikubali kufia njiani.
Do not accept to die on the way.
Usikubali kuchoka.
Do not accept to be tired.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Usikubali.
Do not accept.
Usikubali kufia njiani.
Do not accept to die on the way.
Usikubali kuchoka.
Do not accept to get tired.
Maisha ni vita.
Life is war.
Unapogusa habari ya funguo,
When you are touching on the issue of key, there are people who will stand after you.
kuna watu watakuinukia. Watakuuliza unakwenda wapi.
They will come and ask you, where are you going?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu watainuka.
There are people who will stand against you.
Waganga watainuka.
Witch doctors will stand?
Wachawi watainuka.
Witchcraft will stand.
Unakwenda wapi?
Where are you going?
Na ni mapenzi ya Mungu
Is it the will of God to reach us far?
tufike mbali. Ni mapenzi ya Mungu.
It's the will of God for us to reach far.
Wewe ukifanikiwa ndio utukufu kwa Mungu.
If you get successful, it's a glorious to God.
Wewe ukifanikiwa
If you get succeeded,
ndio Mungu anaheshimika.
God is being respected.
Ndio ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe.
And that's why it's a wish of God and the will of God for you to be successful.
Mimi siamini umaskini kwenye wokovu.
For me, I don't trust poorness in being born again.
Siamini.
I don't trust.
Tangu nimeokoka siamini umaskini kwenye wokovu.
Since I was born again, I've never accepted being poor in being a child of God as a born again.
Ninaamini kwamba unaweza ukaanza zero
I trust that. I believe that I can start from zero when I start when you're with God.
ukiwa na Mungu. Ukiwa naye vizuri, ukaishi maisha matakatifu, utainuka juu.
When I'm with God well, and I live the holy life, you must be raised up.
Hilo naamini.
That one I trust.
Naamini.
I believe.
Mungu anaanza na madogo.
God starts with small ones.
Mungu anaanza na mtu mmoja.
God starts with one person.
Mungu anaanza na biashara ndogo.
God starts with a small business.
Ukiamini unafika mbali.
If you trust, you must be great, reach far.
Hata ambao unaona wanakusumbua,
Even those whom you see that they disturb you, if you see that they go to witchcraft to bewitch you,
unaona wanakuloga, wamekufunga, kwa Mungu wako ni wadogo sana.
to your God, they are too small.
Bahati mbaya hujajua uwezo wa Mungu wako.
Unfortunately, you have known the power of your God.
Wachawi
Witchcrafts
amzuie Mungu asikubariki.
just stop God not to bless you.
Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo hawezi kuzuilika.
God of Israelites, God of Abraham, Isaac and Jacob shall never be stopped by anyone.
Hazuiliki.
Is unstoppable.
Hazuiliki.
Is unstoppable.
Hazuiliki.
Is unstoppable.
Wanangu, Mungu hazuiliki.
God is unstoppable, people of God.
Akisema na kubariki, anakubariki.
If he said that he blesses you, you must be blessed.
Akisema na kuinua, na kuinua.
If he says that I'm raising you, you must be raised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye akisema mwanangu nakubariki, hata kama wafanye namna gani, hata kama kupake matope, hata kama kuchafue, hata kama wakuloge, kama Mungu akisema nakubariki, anakubariki.
If he said, my son, my daughter, I am blessing you, even though they go where, if they brush you with madness, even though they give you madness, even though they go to sorcerers to witches, if God has said that he must bless you, must bless you.
Unaogopa nini?
What are you fearing?
Unahofia nini? Mungu ulionaye ana nguvu,
The God whom you serve is so great, has power.
aliyekuokoa na nguvu.
Who the one who has saved you has power.
Mimi nimemuona akiponya watu, akiokoa watu, akibariki watu, sio kuambiwa, nimemuona.
I have seen him healing people. I have seen him healing people, blessing people. Not to be told. I have seen him by myself.
Una hofu ya nini?
What are you fearing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu amenituma nikwambie,
God has sent me to tell you that if you believe him, if you believe in him, that he is able to help you, that he is going to help you.
ukimwamini, ukiamini kuwa anaweza kukusaidia, ndio anakusaidia. Mwenye haki wangu
The one who is so faithful to me shall live with faith.
ataishi kwa imani. Narudia tena, amenituma nikwambie, ukimwamini na ukiamini kwamba unaweza kuvuka, unaweza kupona, anakusaidia.
I repeat, he has sent me to tell you, if you believe him, and if you believe also that I can move from one step ahead, I can be healed, he's going to help you.
Shida sio yeye, shida ni wewe kumwamini.
The problem is not God. The problem is you to believe him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata adui zako wanajua kwamba Mungu wako ni mkuu.
Even your enemies, they know your God is so great.
Hata wao wanaogopa Mungu wako.
Even them just fear your God.
Kwanza wanawaza, mbona wameshindwa kukuua?
First of all, they think, why have they failed to kill you?
Mbona hujaaibika?
Why have you not be ashamed?
Mbona unaishi?
Why are you still living?
Wametega mitego mingi, lakini bado uko salama.
They have set all traps, but you are still living.
Wametega ajali, lakini bado uko salama.
They have set the accident, but you are still safe.
Wametega magonjwa, lakini bado uko salama.
They have set you sicknesses, but you are still safe.
Usiogope, Mungu anakupenda, atakusaidia, atakuvusha.
Don't be fear. Do not fear. God loves you. He will help you. He will make you step ahead.
Bado muda kidogo tu,
Still just a little time.
adui zako watakuja kupiga magoti.
Your enemies will just come and kneel upon you before you.
Mimi nakwambia leo,
I am telling you today.
si tuko hapa, bado muda kidogo tu, magonjwa yatakuachia.
We are here. Just a little time. All sickness will leave you.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya kansa.
Holy Spirit is more than cancer.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya ukimwi.
The Holy Spirit is more than HIV AIDS.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya pressure.
The Holy Spirit is more than pressure.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya umaskini.
Holy Spirit is more than poor.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya yote.
Holy Spirit is more than everything.
Mwamini, mwamini akusaidie.
Just trust Him. Believe Him so that He may help you.
Achana wokovu wa mashaka.
Just leave these doubts of being born again.
Unakuwa na mashaka,
You are just living doubt life, doubt life.
unakuwa na hofu.
You are living doubting life.
Itakuwaje?
How will it be?
Nitashinda kweli?
Will I succeed through?
Mungu anawasaidia mashujaa.
God helps the heroes.
Wanakusema vibaya, wewe unasonga mbele.
They just speak bad of you, just move ahead.
Haujala, unasonga mbele.
If you have not eaten, just move ahead.
Haujapona, unasonga mbele.
If you are not healed, just move ahead.
Daudi anasema ni jambo gani litanitenga na upendo wa Mungu Baba?
Daud says, which kind of one? Which kind of thing that may make me separate me with the love of my God?
Mwamini Mungu.
Just trust God.
Mwamini Mungu.
Trust your God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na muujiza wowote
And any kind of miracle that God will do to you, do not lose it.
Mungu akikufanyia usiupoteze. Iko hivi.
It's like this.
Mungu kabla hajafungua mlango mkubwa,
Before God opens a great door, He opens the small ones.
anafungua mdogo. Kupima imani yako, kupima upendo wako kwake.
Just to measure your faith, to measure your love to Him.
Narudia tena, hii ni kanuni ya Mungu.
I repeat, this is the principle of God.
Kabla hajakufanyia makubwa,
Before He does great things to you, before He blesses you abundantly, He starts with the little ones.
kabla hajakubariki makubwa, anaanza na madogo, anakujaribu.
He tries you.
Je, utayatunza?
Are you going to keep them?
Utakuwa mwaminifu kwa madogo?
Will you be trustworthy to these little ones?
Mungu wetu ni Mungu wa hatua kwa hatua.
Our God is a God of step to step.
Mungu haanzagi na 10,
God doesn't start with tens.
anaanzaga na moja.
He starts with ones.
Hatua
Step by step.
kwa hatua, hatua kwa hatua.
Step by step.
Kila hatua unaitunza.
Every step you keep it.
Hatua.
Every step.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inaweza kuwa kwa mahali hapa kuna hatua umeshaipiga, lakini shetani anakudanganya kwamba huna hatua yote.
You might be here. There is a step that you have made, but the devil deceives you that you have no any step.
Jiulize, ulikuwa hivi?
Just ask yourself, were you like this?
Kuna hatua umeshaipiga, lakini akili yako haijakubali kwamba kuna hatua umeipiga.
There's a step that you have already made, but your brain has not accepted that is the step that you have already made.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Mungu anataka kila hatua unaoipiga unamshukuru.
And God wants every step that you make, you must thank Him.
Kila hatua
Every step
ambayo Mungu anakupa unapiga magoti, unaambia Bwana asante kwa hatua hii.
that God gives you, you must kneel and tell Him, Lord, thank you for this step.
Kila hatua, iwe biashara, iwe masomo, iwe ndoa, iwe ni kanisa, kila hatua ambayo Mungu anakupa jifunze kumshukuru.
Every step, be it a business, be it in studies, be it marriage, be it in church, every step that God gives you, learn to say thank God.
Kila hatua.
Every step.
Ukikosa shukrani kwa madogo,
If you lack thankful heart for the small ones, God can never do the great ones.
Mungu hawezi kufanya makubwa. Ukishukuru kwa madogo,
If you give thanksgiving to the little ones, God must do the great ones.
Mungu atafanya makubwa kwako. Kuna nguvu ya shukrani.
There's the power of thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naongea kwa sababu moja, kuna mtu Mungu anakwenda kumuinua hapa.
I speak this because of a reason. There's somebody going, God is going to raise him today here.
Kuna funguo zako Mungu anakurudishia.
There are your keys here God is giving back to you today.
Na kila eneo ambalo ulikuwa umeshindwa kuvuka,
At every place where you fail to move,
Mungu anakuvusha.
God is going to make you move.
Mungu anakuvusha.
More God is making you move.
Mungu anakuvusha.
God is making move.
Mungu anakuvusha.
God is making you to move ahead.
Wanangu, kuna hatua mnakwenda,
Today, there's somewhere you are going, my just soon, soon, you will start changing.
muda si mrefu utaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kwenye mlango, kila mlango unaouona kuna funguo.
At the door, every door that you see, there's a key.
Nirudi kwenye pointi yangu.
I'm going back to my point.
Na kuna watu wengine hawana mlango mmoja, wana malango.
There are some people do not have one door. They have got doors.
Naona kwenye Isaya inasema
That's why at the Isaiah says, doors, not a door.
malango, sio mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Malango ni zaidi ya moja.
Doors. It's more than one.
Na Mungu anapofungua mlango mbele yako,
And when God opens the way or the door to you before you, or when He gives you the door,
au amekupa mlango, lazima kuna funguo amekupa.
He must give you the key.
Hakuna funguo bila mlango.
There is no key without a door.
Je, unataka funguo za aina gani?
Which kind of keys do you want?
Kwanza lazima utambue
First, you must realize which kind of keys that you need.
unataka funguo za aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya Jumapili nilipokuwa nahubiri hapa, baada ya ibada akanifuata mzee mmoja.
On Sunday, when I was preaching here, after the service, one old man just came to me.
Yule ambaye nilimwombea alikuwa atembea akatembea.
The one who was not able to walk here, and I prayed to him, he walked and told me, Pastor,
Akaniambia, mchungaji, mimi ndio mara ya kwanza nimefika hapa.
today is my first time to be here.
Yote ambayo umefundisha ulikuwa unaongea na mimi.
But all we were teaching, you were talking to me.
Akaniambia
He told me,
Siku moja usiku nimelala,
One day when I was asleep,
nikaota mtu ameshika funguo zangu,
I had a dream somebody holding my keys.
alafu ananicheka,
And he or she laughs at me.
ananionyesha.
That person shows me the keys.
Wakati wa maisha yake yako chini,
At that time, his life is too down.
alikuwa na kazi nzuri,
He had a very good job.
ikaondoka.
The job disappeared.
Kwenye ndoto akaona mtu anamuonesha funguo,
But in the dreams, saw somebody showing him the keys.
alafu anamcheka.
And that person laughs at him.
Maana funguo za kufungulia maisha
It means that the keys to open his life has been taken.
zimeondoka. Napoongea habari ya funguo,
When I'm talking on the issue of the keys, there's something God wants to do with you today.
kuna kitu Mungu atakafanya kwako. Nafahamu
I know
Petro
Peter was given the key.
alipewa funguo. Kama Petro alipewa, hata wewe unaweza ukapewa.
If Peter was given, even you can be given. Amen.
Petro alipewa.
Peter was given.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisome andiko hili tena.
Let me just read this scripture again.
Kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew.
Naomba ufike hapo.
I need everybody to reach there.
Mathayo 16
Matthew chapter 16
na mstari wa 19.
verses 19.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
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 Mathayo 16
Matthew chapter 16
na mstari wa 19.
verses 19.
Yesu anamwambia Petro,
Jesus speaks to Peter.
leo Petro hayupo.
And today Peter is no longer there.
Petro ndio wewe.
Peter is you.
Petro ndio mimi.
Peter is me.
Unaposoma Biblia,
When you read the Bible,
maandiko haya yahamishie kwako.
these scriptures, just to transfer them to you.
Mungu anasema na mimi.
God says to me, today Peter is no longer there.
Leo Petro hayupo. Mimi ndio Petro.
I am Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema hivi,
And he says,
nami nitakupa wewe
and I will give unto thee
funguo
the keys
za ufalme wa mbinguni.
of the kingdom of heaven.
Haina funguo ambayo Petro alipewa
The type of the key that Peter was given
ni ufunguo wa ufalme.
is the key of the kingdom.
Na lolote,
And anything
lolote,
and whatsoever,
lolote utakalolifungua na lolote
whatsoever thou shalt bind on,
utakalofunga duniani
and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven.
litakuwa limefungwa na mbinguni. Na lolote,
And whatsoever,
ukisema lolote,
when you say whatsoever,
yani hakuna gumu kwako.
it means that there's nothing hard to you.
Nataka ufungue nini?
What do you want to open?
Mtu mwingine ana kazi, kafungua kazi, ana kazi,
Another person has no job. He has opened the job and he has the job now.
ana biashara,
He has a business.
Ana kampuni, ana milango mingi imefunguka.
Has a company, has a number of doors that have been opened.
Ana funguo ambao unafungua kila eneo.
He has the keys that can open everything and every place.
Bahati mbaya mwingine hata funguo mdogo hana.
Unfortunately, another person, even a small key, he hasn't or has.
Manake hatakiwi kwenda kwenye hatima yake.
It means he or she doesn't want to reach to her destiny.
Mizimu, wachawi wamemshika asiende kwenye hatima.
All those spiritual bad spirits have captured him or her not to reach to her destiny.
Mwanangu, kuna sehemu unaelekea.
Today, there's somewhere where you are heading.
Mimi nitakusaidia kwenda.
Today, I'm helping you to move.
Kuna sehemu unaelekea.
There's somewhere you are heading.
Kuna sehemu unaelekea.
There is somewhere you are heading.
Kuna sehemu unaelekea.
There's somewhere you are heading.
Kuna sehemu unaelekea.
There's somewhere you are heading.
Unaelekea.
You are heading.
Kuna mlango uko mbele yako.
I can see the door before you.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Kuna mlango mbele yako.
I see a door before you.
Una vita sana.
It has got a very great, great war.
Mungu anasema nikwambie, anakwenda kumaliza vile vita.
Lord tells me to tell you that he's going to finish that war.
Kuna mlango mbele yako.
There's a door ahead of you.
Ni mlango mkubwa.
It's a very great door.
Ni mlango mzuri.
It's a very beautiful door.
Mlango wa baraka.
A door of blessings.
Mungu anakwenda kufungua.
God is going to open it.
Muamini Mungu.
Just trust and believe God.
Muamini Mungu.
Believe God.
Muamini Mungu na nguvu zake.
Believe in God with His power.
Muamini Mungu.
Trust and believe God.
Muamini Mungu.
Believe in God.
Aliyekuokoa anajua anakupeleka wapi.
The one who has saved you knows where He is leading you.
Aliyekuokoa
The one who saved you, He knows you.
anakujua na kuna mahali anakupeleka.
And there's somewhere He's taking you.
Kuna mahali anakupeleka.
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 There's somewhere He's taking you.
Aliyekuokoa anakujua.
The one who saved you knows you well.
Yeye ni Alpha
And He is an Alpha and Omega.
na Omega. Muamini.
Just trust Him.
Muamini.
Trust Him.
Kuna mahali anakupeleka.
There's somewhere He's taking you.
Bado muda kidogo
Just a very little time.
utasahau aibu ya maisha yako.
You will forget all the problems in your life.
Utasahau.
You will forget.
Utasahau.
You will forget.
Petro, wakati ule wa Yesu,
Peter, at the time of Jesus, he was given the keys to the kingdom
alipewa funguo za ufalme wa mbinguni.
of heaven.
Kumbe mbinguni kuna funguo ambazo wana wa Mungu wanapewa.
It means in heaven there is a key that those keys the people of God are being given.
Ni maombi yangu jioni ya leo.
It's my prayer this evening.
Mungu akukabidhi funguo zako.
God should give you your keys this evening.
Na kama kuna mtu yoyote
And if there's anyone
ambaye alikunyang'anya funguo,
who just took the keys from you,
leo anakurudishia.
today is giving back to you.
Na kama kuna ndoto uliota,
And if there's any dream that you dreamt,
mtu amekunyang'anya funguo zako,
somebody has taken the keys from you, the keys to business, the keys to employment, the keys to richness, the keys to service,
funguo za biashara, funguo za kazi, funguo za utajiri, funguo za huduma, leo Mungu anakurudishia.
today God is giving back to you.
Muamini Mungu.
Just believe in Him.
Muamini Mungu.
Believe in God.
Muamini Mungu.
Just believe in Him.
Muamini Mungu pale uliko.
Believe in God wherever you are.
Muamini Mungu.
Trust in God.
Kuna mlango mmoja
There's one door.
ukifunguka tu maisha yako yabadilika.
When it opens, your life has changed totally.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Just clap for Jesus.
Kuna mlango mmoja.
There's one door.
Neema ulionayo
The grace that you have
ni neema kwenda mbali.
is a grace of reaching far.
Narudia tena.
I repeat, I just speak to somebody here.
Naongea na mtu mahali hapa. Neema ulionayo
The grace that you have
ni neema ya kwenda mbali.
is a grace of reaching far.
Lakini una vita.
But you have a war in those doors.
kwenye milango yako. Ile nyota Mungu aliyokupa
That shining star that God gave to you
ni nyota ya kwenda mbali.
is a star of reaching far.
Hata adui zako wanajua
Even your enemies know
una neema ya kwenda mbali.
you have a grace of reaching too far. Your destiny is big.
Una neema ya kufanya makubwa.
You have a grace of doing great things.
Mungu akurudishie funguo zako.
God should give back your keys.
Na kama kuna vifungo ulifungwa
And if there are any kind of bonds that you are being bonded
kwenye mwili wako,
in your body,
kila kifungo kinakwenda kukuachia.
every bond is going to set you free.
Kama kuna uchawi ulifanyiwa,
Every sorcery that has been done,
Mungu leo anakufungua.
today God is going to set you free.
Naona ukombozi kwenye maisha yako.
I can see redemption in your life.
Naona ukombozi.
I see redemption.
Naona ukombozi.
I see redemption.
Fungua moyo wako jioni ya leo.
Just open your heart in this evening.
Fumba macho yako pale uliko.
Close your eyes wherever you are.
Uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
The presence of our God is around here.
Kama ni mgonjwa, unapona.
If you are sick, you are going to be healed.
Kuna mtu Mungu anamfungua.
Somebody is going to be set free here.
Mungu anakufungua.
God is going to set you free.
Unarudishiwa funguo zako.
You are being given back your keys.
Endelea kumwita Roho Mtakatifu.
Just keep on calling the Holy Spirit.
Hutotumia nguvu leo.
You shall never use a lot of energy today.
Fungua tu moyo wako, mwite Roho Mtakatifu.
Just open your heart. Just call the Holy Spirit.
Fungua moyo wako,
Just set your heart free.
mwite Roho Mtakatifu.
Call the Holy Spirit.
Mwambie Roho Mtakatifu,
Just tell Holy Spirit,
naomba funguo zangu.
I bring back my keys.
Roho Mtakatifu, nirudishie funguo zangu.
Holy Spirit, just give me back my keys.
Roho Mtakatifu, ninakuomba leo, funguo za familia yangu, funguo za familia, funguo za maisha yangu.
Holy Spirit, I beg you today, the keys to my family, the keys to my family, the keys to my life.
Angalia ni eneo gani
Just look at which place
unahitaji funguo.
that you need the key.
Kama ni biashara, mwambie Roho Mtakatifu.
If it is the business, just tell the Holy Spirit.
Kama ni kazi, mwambie Roho Mtakatifu, naomba funguo za kazi, naomba funguo za kazi.
If it is the matter of job, just tell the Holy Spirit. Just give me the key to the job. Give me the key for job.
Kama ni biashara, Roho Mtakatifu, naomba funguo za biashara.
If it's a business, Holy Spirit, give me the keys to the business.
Mwambie Roho Mtakatifu, aina gani ya funguo unataka?
Just tell the Holy Spirit, which type of keys do you want?
Aina gani ya funguo unataka?
Which types of keys do you want?
Yesu akamwona mtu mmoja kipofu,
Jesus saw somebody who is blind,
Bartholomayo.
Bartholomew,
Alikuwa kipofu haoni.
was blind, who could not be seen, and went to Jesus and told Jesus, Lord, I want to see.
Akamfuata Yesu, akamwambia, Bwana, nataka kuona. Akapiga kelele, Yesu, mwana wa Daudi,
He shouted, Jesus, Jesus, son of David,
naomba unirehemu.
have mercy on me.
Yesu akamuuliza.
Jesus asked him.
Yesu akamuuliza.
Jesus asked him.
Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Jesus asked him, what do you want me to do to you?
Unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do to you?
Unataka nikufanyie nini?
What do you want me to do?
Nataka nikufanyie nini?
What do you want me to do?
Akasema, nataka kuona tena.
And he said, I want to see again.
Bwana Yesu,
Jesus, I just beg you for the key.
naomba funguo. Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
Unaweza kunirudishia funguo za familia.
You are able to give back my keys, the keys for my family.
Unaweza kunirudishia funguo za huduma.
You are able to give me back the keys for my service.
Unaweza kunirudishia funguo za kazi.
You are able to give us the key for my job.
Hebu ongea na Mungu wako.
Just speak to your God.
Hebu ongea na Mungu wako.
Just speak to your God.
Hebu ongea na Mungu wako.
Just speak to your God.
Hebu ongea na Mungu wako.
Just speak to your God.
Ongea na Mungu.
Speak to God.
Ukiweza nena kwa lugha.
If you are able, just speak
Nena kwa lugha.
your personal language, the language of heaven.
Speak in tongues, speak in tongues.
Speak, just speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Speak in tongues.
Yes. Nena kwa lugha. Usinyamaze kimya.
Do not be quiet.
Pale uliko kuna kitu Mungu anakufanyia.
Wherever you are, there's something the Lord is doing to you.
Kuna kitu Mungu anakufanyia.
There's something God is doing to you.
Kuna kitu Mungu anakufanyia.
There's something God is doing to you.
Kuna kitu Mungu anakufanyia.
There's something God is doing to you.
Kuna kitu Mungu anakufanyia.
There's something God is doing to you. Oh, hallelujah.
Endelea kuomba.
Thank you, Jesus.
Endelea kuomba.
Thank you, Holy Spirit.
Nimesema leo yupo Roho Mtakatifu.
I've said today there's the Holy Spirit.
Musa hakutumia nguvu
Moses did not use the power or energy just to cross the ocean.
kuvuka bahari ya Shamu. Joshua hakutumia nguvu
Joshua did not use energy to move into the river Jordan.
kuvuka mto Jordan. Roho Mtakatifu aliwasaidia.
Holy Spirit helped them.
Roho Mtakatifu aliwasaidia.
Holy Spirit helped them.
Imeandikwa, si kwa nguvu zetu
It has been written, it's not by our own energy, our own power, or to our own power, but by the Holy Spirit.
wala kwa uweza wetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is around here.
Yuko hapa.
He is around here.
Yuko hapa.
He is around here.
Kuna funguo zinakuja.
There's a key. The key is coming.
Naona mlango mbele yako.
I see the door before you.
Naona mlango mbele yako.
I see the door before you.
Endelea kuomba sasa.
Just keep on praying.
Naona mlango mbele yako.
I see the door before you.
Naona mlango mkubwa.
I see the great door.
Naona neema kuvuka.
I see grace of moving ahead.
Neema kuvuka.
The grace of moving ahead.
Neema kuvuka.
The grace of moving ahead.
Neema kufungua malango.
The grace of opening the doors. Oh, thank you. Thank you, Holy Spirit.
You are holy.
Oh, thank you.
You are holy. Wewe ni mtakatifu.
Wewe ni mtakatifu.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy.
Kuna nguvu za Mungu zitashuka juu yako.
There's a power of God that's going to come upon you.
Funguo.
Yes, it's going to set you free.
Funguo.
Setting you free.
Nyosha mikono yako mbele yako.
Just raise your hands ahead of you.
Kama mtu anapokea funguo. Mtu anayepokea funguo, yes.
Just raise your hand as if somebody is going to receive the keys.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yes, the one who is so unfaithful to me will receive.
Tunaamini yuko mahali hapa.
We just trust you are here.
Tunaamini Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
We believe that Holy Spirit, you are around here.
Tunaamini yuko mahali hapa.
You are present here with us, Holy Spirit.
Tunaamini Yesu yuko mahali hapa.
We believe Jesus is around with us here.
Alimpa Petro funguo.
Oh yes, we give, and even today, it's give to give you the keys.
Hata leo anakupa funguo zako. Na kama kuna mtu alikunyang'anya, anakurudishia leo.
And if there's anyone who just took the keys from you, he's giving back to you today.
Anakurudishia.
He's giving back.
Anakurudishia.
He's giving back.
Korlabanda masodama.
Oh, thank you, Holy Spirit. Speaking in tongues.
Hallelujah. Wikolabando korabasotola.
Speaks in tongues. Oh, Holy Spirit.
Jesus, Jesus.
Yesu.
Korabashika labandama.
He is speaking in tongues.
Korabasoto rabakama.
Holy Spirit, speak in tongues.
Ekamana masoto. Endelea kuomba.
Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, keep on praying. Keep on praying.
Korabashika laba. Ekamana masoto raba.
Oh, speaking in tongues.
Korabashanda rabasota ba.
Speak in tongues.
Reko satakaba.
Oh, speak in tongues.
Raboshika rabasata kaba.
Oh, Holy Spirit.
Ekamana masoto raba.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Neema, neema iwe juu yako.
The grace be upon you.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
Grace of God be upon you.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
The grace of God should be upon you.
Neema ya kupokea. Neema ya kupokea.
The grace of receiving.
Neema ya kupokea.
The grace of receiving.
Neema ya kupokea.
The grace of receiving.
Neema ya kuvuka.
The grace of moving.
Neema ya kushinda.
The grace of being successful.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
The grace of God.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
The grace of God should be upon you.
Neema iwe juu yako.
The grace of God should be upon you.
Riko sata kapola ba.
Speaking in tongues.
Yekama na masoto rabakaba.
Oh, speaking in tongues.
Rabashika rabasata kaba.
Thank you, Holy Spirit.
Rakamana masobaba.
Thank you, Holy Spirit.
Raboshata raba.
Oh, the presence of the Holy Spirit is around him.
Yekamana masoto raba. Yeye ni Mungu anaweza yote.
He is the God who can be everything.
Korabasata kaba.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Anaweza kukuinua tena.
He can be able to raise you again.
Anaweza kukuponya tena.
He can heal you again.
Anaweza kukusaidia tena.
He can help you again.
Yeye ni Mungu.
He is the God.
Mungu mwenye nguvu.
Who the God of power, God of energy.
Mungu mwenye uweza.
Oh, Oh, thank you.
Korabasata kapa.
Speaking in tongues.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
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 Roho wa Baba.
Oh, Spirit of Father.
Roho Mtakatifu.
Spirit of Father.
Kuna mtu anafunguliwa hapa.
Somebody is being set free here.
Naona anafunguliwa.
I can see somebody set free here.
Mungu anakufungua.
God is setting you free.
Mikono yako inatiwa nguvu.
Your hands are receiving energy.
Mikono yako inafunguliwa.
Your hands are being set free.
Unakabidhiwa.
You are being given.
Unakabidhiwa ufunguo wa familia yako.
You are given the key of your family.
Ufunguo wa familia.
The key for your family.
Ufunguo wa kazi.
The key for your job.
Unakabidhiwa.
You are being given. You are given.
Unakabidhiwa. Unakabidhiwa.
You are given. You are given.
Unakabidhiwa.
You are given the key of your destiny.
Unakabidhiwa funguo wa hatima yako. Unakabidhiwa ule ufunguo unayeng'aa sana.
You are given that key that is shining a lot.
Ule ufunguo mzuri.
That beautiful key.
Ule ufunguo wako.
That key of yours.
Mungu anakukabidhi.
God is giving it to you.
Mungu anakukabidhi.
God is giving it to you.
Mungu anakukabidhi.
God is giving it to you.
Roho Mtakatifu anakukabidhi.
Holy Spirit is giving it to you.
Roho Mtakatifu anakukabidhi.
Holy Spirit is giving it to you.
Roho Mtakatifu anakukabidhi.
Holy Spirit is giving it to you.
Kuna mlango mkubwa unakwenda kuufungua.
There is a great door that you are going to open it.
Oh, thank you Lord.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Endelea kuomba.
Just keep on praying.
Utaanza kuona vitu vinafunguka.
You just see things getting opened. Yes, Holy Spirit. Yes. Yes, Holy Spirit. Ooh.
Korabasata kapa.
Yes, yes, yes.
Koraboshataraba.
Yes, Holy Spirit, speak in tongues.
Rakaposhikarabasataba.
Oh, just speak in tongues.
Shikorabasoto rabakaba.
Holy Spirit, speak in tongues.
Yekamana masoto rabahandama.
Thank you. I feel your presence, Almighty Jesus.
Raboshikarabaha. Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Rako shikaraba.
Oh, thank you.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God.
Korabasata kaba.
Oh, hallelujah.
Malango, malango, malango yafunguke.
Oh, the doors, the doors, the doors, the keys, the keys, the keys, the keys.
Funguo Bwana. Ratokosata kapolaba. Koraboshikarabanda basonta makama.
Oh, yes, Lord.
Nena kwa lugha.
Just speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Speak in tongues.
Roho wa Mungu yuko mahali hapa.
Yes, the Holy Spirit is around here.
Nena kwa lugha.
The Spirit of God is around us here.
Nena kwa lugha.
Just speak in tongues.
Fungua moyo wako.
Speak in tongues.
Yes.
Your God is a hero. Speak in tongues.
Nasikia uwepo wa Mungu.
I feel the presence of God. Yes. Yes. Oh, yes. I feel the presence of God. Yes.
Korabasata kapa.
Yes.
Rakoshata raboshandaraba.
Yes. Yes.
Rakoshika rabasoto yaba.
Thank you. Thank you.
Hika mana masoto raba.
Oh, yes, Lord.
Korabashika rabasabasika raba.
Holy Spirit.
Oh, shika rabanda basunda makama. Endelea kuomba, endelea kumsifu Bwana.
Oh, just keep on praying.
Korabashanta rabasika raba.
Thank you, speaking in tongues. Oh, I feel the presence of God around here.
Rakashika rabasonda makama. Heka mana masoto raba.
Oh, holy.
Rabo shika rabasaka pa. Milango inafunguka.
The doors are getting open.
Malango yanafunguka.
The doors are open.
Unakabidhiwa funguo zako.
You are being given your keys.
Unakabidhiwa funguo zako.
You are given your keys.
Namuona malaika wa Mungu ametumwa, endelea kuomba.
I see the guardian angel. I see the angel of God has been sent.
Ametumwa akuletee funguo zako.
Has been sent to give you the keys.
Ametumwa malaika wa Mungu ametumwa akuletee funguo zako.
Has been sent. The angel of God has been sent to bring the keys.
Endelea kuomba.
Just keep on praying.
Ametumwa malaika wa Mungu.
Keep on praying. Has been sent. The angel of God has been sent.
Ametumwa malaika wa Mungu, ametumwa.
The angel of God has been sent.
Ametumwa na Baba akuletee funguo zako.
Has been sent by God to bring the keys back.
Ametumwa na Baba.
Has been sent by God.
Malaika wa Mungu ametumwa.
The angel of God has been sent.
Ametumwa afungue malango yako.
Has been sent to open your doors. Oh, thank you, Holy Spirit.
Raboko ya manto ikamanto rasa okorabasa eanto raba.
I feel the power of the Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, endelea kuomba.
Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Keep on praying.
Kama ni mgonjwa unapona.
If you are sick, you are getting healed.
Kama una shida unafunguliwa.
If you ever have any problem, just believe in God.
Mwamini Bwana. Mwamini Roho Mtakatifu.
Believe your hand in the Holy Spirit.
Mwamini Roho Mtakatifu.
Believe in the Holy Spirit.
Unainuka tena.
You are raising, you are standing again.
Unainuka tena.
You are standing again.
Unainuka tena.
You are standing again. You are standing again.
Unainuka tena.
You are standing again.
Unainuka tena. Unainuka tena.
You are standing again.
Unainuka tena.
You are standing again.
Korabasoto rabakama.
Oh,
Asante Roho wa Baba. Asante Roho Mtakatifu.
thank you, Holy Spirit. Oh, I Feel the power of God around here.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Kuna kitu Mungu anafanya.
Just set your heart free. There's something God is doing to you.
Nimesema hutatumia nguvu.
You shall not use power.
Roho Mtakatifu atafanya mwenyewe.
Holy Spirit will do it by himself.
Atafanya mwenyewe.
The Holy Spirit will himself.
Wewe omba tu.
Just keep on praying.
Wewe sema na yeye.
Just tell the Holy Spirit.
Naona ufunguo. Naona ufunguo.
I see the key.
Naona ufunguo.
Oh, I see the key.
Naona funguo za kufungua malango ya baraka.
I see the key. I see the key. Open the key.
Naona funguo.
I see the doors of blessing.
Fungua malango ya baraka.
The door of blessings.
Naona ufunguo.
I see the key.
Naona funguo.
I see the key.
Naona ufunguo wa huduma.
I see the keys of ministry.
Naona ufunguo wa huduma.
I can see the keys of service.
Naona ufunguo.
I see the keys.
Torabaku.
Yeah.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Baba.
Spirit of Father.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Ninakuomba.
Hey, keep on praying.
Mahali kokote.
Keep on praying wherever.
Roho Mtakatifu, ninakuomba.
Holy Spirit, I plead to you.
Nenda sehemu yoyote ambako wamefunga, wameficha funguo, funguo zimefichwa ama zinatumika.
Just go anywhere. Wherever I've been born, that they have hidden my keys. The keys have been hidden, or they are being used.
Roho Mtakatifu, umesema nitakurudishia miaka yako.
Holy Spirit, you said you shall give back our years.
Wewe ni Mungu unayerudisha.
You are the Lord, you are the God. You are the one Lord who gives back.
Ni Mungu.
You are the God who gives back.
Ni Mungu unayefufua.
You are the God who raises.
Ni Mungu unayeponya.
You are God who heals.
Ni Mungu unayebariki.
You are God who blesses.
Roho Mtakatifu, nakuomba leo zile funguo, zile funguo zije mahali hapa.
Holy Spirit, I beg you today, those keys, those keys, oh, should be here.
Zile funguo zije mahali hapa.
Those fees should come here.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, nakuomba jioni ya leo.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Father, Spirit of Father, I beg you this evening. Oh, I feel the power of God around here.
Korabashanta rabasanta maka.
Thank you, Holy Spirit.
Ikamana mashikalaba.
Holy Spirit.
Namuona malaika wa Mungu
Oh, I see the angel of God
ametumwa na Mungu.
has been sent by God.
Ametumwa kwako.
Has been sent to you.
Ametumwa kwako.
Has been sent to you.
Ametumwa kwako.
He has been sent to you.
Ametumwa kwako.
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 Has been sent to you to give you the keys.
Akuletee funguo zako.
Oh, Holy Spirit
Ametumwa kwako.
has been sent to you.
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 Fungua moyo wako.
Just set your heart free.
Pale uliko kuna muujiza mkubwa.
Wherever you are, there's a miracle.
Kuna muujiza mkubwa.
There's a miracle is going to happen.
Kuna muujiza mkubwa.
I see the miracle going to happen.
Kuna muujiza mkubwa.
The miracle is happening.
Kuna muujiza mkubwa.
The miracle.
Yes, Lord.
Oh, yes.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sante Yesu.
Thank you, Jesus.
Sante Yesu. Yes. Oh, Holy Spirit.
Fungua moyo wako.
Set your hearts free.
Kuna nguvu za Mungu hapa
There's a power of God here
za kuwafungua watu.
that God set people free. Yes. Thank you, Lord. Ooh.
Aliyekushikilia na kuachilia.
Whoever has caught you is going to release you.
Hatima yako inaachiwa.
Your destiny is being set free.
Hatima yako inaachiwa.
Your destiny is being set free.
Funguo zako zinaachiwa.
Your keys are set free.
Funguo zako zinaachiwa.
Your keys are set free. Thank you, Holy Spirit.
Amesema anafanya.
He said,
Amesema anafanya.
he's going to do. He is doing.
Amesema anafanya.
He says he's doing.
Amesema anafanya.
He has said he is doing.
Amesema anafungua.
Jesus has said he's doing. He's opening.
Milango inafunguka.
The doors are getting open.
Anga linafunguka.
Oh, yes, the sky is being opened.
Anga linafunguka.
The sky is getting open.
Kazi inafunguka.
The job is getting open. Oh, Holy Spirit, thank you. Thank you, Holy Speaking in tongues.
Kolabasotama. Kuna mtu anafunguliwa.
Somebody is set free.
Kuna kitu kinakuachia kwenye mwili wako.
Something is set free, setting somebody free in your body.
Naona mwili wako unafunguliwa.
I can see your body is being set free.
Naona mwili wako unafunguliwa.
I see your body is being set free.
Naona mwili unafunguliwa.
I can see your body is being set free.
Naona mwili wako unafunguliwa.
I see your body is being set I see the whole body being set.
Naona mwili mzima unafunguliwa. Naona mwili mzima unafunguliwa.
I see the whole body being set free.
Naona mwili mzima unafunguliwa.
I see the whole body being set free.
Mwili unafunguliwa.
The body is set free.
Korabasotoraba.
Oh, yes, yes, yes.
Shontoraba kama mama. Ii kama na masotoraba kama.
Yes, Lord, yes, Lord. The body is being set free. Oh, can't see somebody being set free here today. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord.
Lango la huduma yako inafunguliwa.
The door to your service, the way to your service.
Ni wakati wa kumtumikia Bwana.
It's time for you to serve God.
Ni wakati wa kumtumikia Mungu.
It's a high time you served God.
Ni wakati wa kumtumikia Mungu.
It's a high time you served God.
Wakati umefika wewe kumtumikia Mungu.
Time has come for you to serve God.
Wakati umefika wewe kuvuka mipaka.
Time has come for you to go beyond the sea.
Wakati umefika wewe kumtumikia Mungu.
Time has come for you to serve God.
Wakati umefika kumwimbia Mungu.
Time has come to sing for God.
Wakati umefika.
Time has come.
Lango la huduma yako, lango la baraka zako linafunguka.
The door to your service, the door to your blessings is set free, is being opened.
Linafunguka.
Thank you, Holy Spirit. Holy Spirit.
Niinue tena. Raise me up.
Just raise me again, Lord.
Korabasantaba.
Thank you, Holy Spirit. Holy Spirit, thank you. Thank you, Holy Spirit.
Sikorabasataka. Korabashanta dabakam.
Thank you, the power of the Holy Spirit.
Rato satakaba. Ekamarabasota bakaba. Rako shikarabasonda bakaba. Rako shikarabasonda bakaba.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Rako shikarabasota bakaba. Katika jina Yesu Kristo mwana Mungu ali hai.
In the mighty name of Jesus.
Rako shikarabasata baha.
In the mighty name of the living Jesus.
Katika jina Yesu Kristo mwana Mungu ali hai.
In the mighty name of the living Jesus.
Rako shikarabasaka ba. Katika jina Yesu Kristo mwana Mungu ali hai.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, Spirit of Father.
Oh, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba.
Oh, Holy Spirit. Spirit of Father.
Hakuna gumu kwako.
There's nothing hard to you.
Yote yanawezekana.
Just everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Ninaamini.
I believe. I believe.
Ninaamini. Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. Oh, thank you, Holy Spirit.
Onto rabasanta makaba.
Holy Spirit, thank you.
Rako shikaraba.
Holy Spirit, thank you.
Raka hasata hakapu.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Eko rabahasata.
Oh,
Reko shata rabahanda. Ekamana masoto raba.
oh, glory.
Hikamana masoto rabakama.
Oh,
Rakamu ya mama. Yes. Raka shikaraba. Rato sikarabasahama.
Holy Spirit, Holy Spirit.
Rako shikarabasota ba. Koraba shikarabasota ba. Koraba shikaraba na masonda ba. Katika jina Yesu Kristo mwana Mungu ali hai.
In the mighty name of Jesus.
Robo shikarabasaba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Robo shikarabasaka ba.
Oh, in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Oh. Jina lenye nguvu.
Oh, the name, that great name.
Jina lenye nguvu.
The name that has power.
Jina lenye nguvu.
The name with the power.
Jina lenye uweza.
The name with the power.
Jina lenye nguvu.
The name with the capability.
Jina lenye nguvu.
The name with the power.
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 Oh, korabasata kapo. Roho Baba, Roho mwema.
Oh, Spirit of God.
Roho mwema.
Oh, God's Spirit.
Roho mwema. Kuna kitu Mungu anafanya jioni ya leo.
There's something God is doing this evening.
Fungua moyo wako tu.
Just set your heart free.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Mungu anabadilisha maisha yako.
God is changing your life. God is transforming your life.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. Oh. Yeah.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Korabasata kapa.
Thank you, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. Oh.
Mtakatifu.
Holy Spirit.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana. Oh.
Kuna mtu anafunguliwa miguu yake.
Somebody is being Set free his legs.
Naona miguu inafunguliwa.
I see the legs being set free.
Muda wako wa kwenda umefika.
The time for you to move has reached.
Naona miguu yako inafunguliwa.
Your legs are being set free.
Naona miguu inafunguliwa.
Your legs are being set free.
Naona mguu wa kushoto.
I can see the left leg.
Naona mguu wa kulia.
I see the right leg.
Naona miguu inafunguliwa.
I see the legs being set free.
Naona miguu inafunguliwa.
I see the legs being set free.
Naona miguu inafunguliwa.
I see the legs being set free.
Miguu yako inafunguliwa.
Your legs are being set free.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Uwepo wa Mungu
The presence of God
unakuvusha.
is going to take you to another step ahead.
Si kwa uwezo wetu,
Not to our own making, not to our own power,
wala si kwa nguvu zetu, bali kwa Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. Holy Spirit.
Naona mlango.
I see the door.
Naona mlango.
I see the door.
Huu ni mlango wa fedha.
That the door of money.
Ni mlango wa fedha.
The money, the door of money.
Ni mlango wa fedha.
The door of money is ahead of you.
Uko mbele yako. Lakini una vita sana kushika fedha.
But as a great war to hold the money.
Naona mtu mmoja.
I see somebody here.
Kuna mlango wa fedha mbele yako.
There's the great door of money ahead of you.
Ni mlango wa fedha.
A door of money.
Lakini mlango wenye vita.
But that door which has got great war, God says is going to set that door free.
Mungu anasema anakwenda kufungua mlango huo. Wewe endelea kuomba.
Just keep on praying.
Endelea kuomba.
Just keep on praying.
Huo mlango unafunguka.
That door is being said is going to be open.
Endelea kuomba.
Just keep on praying.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Usinyamaze kimya.
Don't be quiet.
Huo mlango unafunguka.
That door is being open.
Huo mlango unafunguka.
That door is going to open.
Huo mlango unafunguka.
That door is going to open.
Nena kwa lugha.
Just speak in tongues.
Nena kwa lugha.
Speak in tongues.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Mlango wenyewe unafunguka.
The door is itself.
Mungu anafungua mlango.
God is opening that door.
Anakufungulia mlango huo.
God is opening that door.
Anakufungulia mlango huo.
God is opening that door.
Mungu anakufungulia mlango.
God is opening that door.
Mungu anakufungulia mlango.
God is opening that door.
Mungu anakufungulia mlango.
God is opening that door.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Endelea kuomba.
Keep on praying. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Hawatazuia, hawatazuia.
They shall never stop you.
Hawatazuia.
They can never stop you.
Hawatazuia.
They can never stop you.
Hawatakuzuia.
They can never stop you.
Hawatazuia.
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 They can never stop you.
Mungu anasema hawatakuzuia.
God says they shall not stop you.
Mungu anasema nikwambie hawatakuzuia.
God tells me to tell you that they shall not stop you.
Wewe omba tu.
Just keep on praying.
Anaweza kufanya.
He is going to make it.
Anaweza kufanya.
He is able to make it.
Anaweza kufanya zaidi unavyoomba.
He is able to make it. More than you pray.
Anaweza kufanya zaidi unavyoomba.
He's going to make it. More than you pray.
Anaweza kufanya.
He's going to make it.
Wewe omba tu.
Just keep on praying.
Wewe muombe tu.
Just keep on praying.
Anafanya zaidi.
He is going to make more than you pray.
Anafanya zaidi.
He's making more than. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit.
Roho Baba.
Hey, Spirit of God.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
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 Korabashika na basota bakama.
Oh, speaking in tongues.
Rako yakapola da.
Thank you, Holy Spirit.
Korabasakaba.
Hey.
Damu yako inene mema.
Hey, the blood should speak
Damu yako inene mema.
Your blood may speak well.
Damu inene ushindi kwenye malango.
The blood may speak success. At the door.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Endelea kumsihi Mungu.
Just keep on persisting to God.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Naona ushindi mbele yako.
I see success before you.
Naona ukombozi.
I see that redemption before you.
Wewe ambao umekuja jioni ya leo, hautabaki kama ulivyo.
The one who has come this evening, you shall never live the way you are.
Wamekuonea sana.
They have tortured you a lot.
Mwisho umefika.
The end has come.
Oh.
Yes.
Naiona biashara kubwa.
I see a very, very great business.
Naona biashara kubwa.
I see a great business.
Umekabidhiwa funguo za biashara kubwa.
You are being given a key to a business.
Huyu hapo kapewa.
He's there, he's there.
Huyu amepewa.
He's there, has been given.
Huyu amepewa.
He has been given. He's there.
Huyu anapewa.
You are being given.
Huyu anapewa.
He is given.
Naona biashara.
I see the business.
Naiona duka kubwa.
I see the shop. Very, very big shop.
Naona ofisi.
I see an office.
Naona mwingine anapewa funguo za ofisi.
I see an office. I see another somebody being given the key to an office.
Naona mwingine unapewa funguo.
I see another person being given.
Korabasata kapolaba.
Oh yes, Lord. Yes, Lord.
Rakaposhika basonda bakaba.
Yes, Lord. Speaking in tongues. I See somebody being given the key of the office. Yes.
Roho Mtakatifu, Roho wa Baba,
Holy Spirit. The Holy Spirit, Spirit of Father.
Bwana akamwambia Musa,
The Lord spoke to Moses,
nitamtuma malaika wangu,
I shall send my angel.
atakutangulia mbele,
He shall be ahead of you.
atakupeleka, atakupeleka mahali ambako nimekuandalia.
He will lead you. He will take you. He will take you the place where I have prepared for you.
Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mwachie malaika huyo, mtume malaika huyo atutangulie mbele, atupeleke mahali ambako umepaandaa.
Lord Jesus, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Just leave that guardian angel. Just send that angel to be ahead of us, to lead, to take us wherever you have prepared.
Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho mwema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, Holy Father, Spirit of Father, Good Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Anakufungua, anakufungua,
He's setting you free. He's setting you free.
anakufungua, anakuweka huru, anakuweka huru.
The Holy Spirit is setting you free. He's setting you free. He's setting you free.
Endelea kuomba, endelea kuomba tu, ongea na yeye,
Just keep on praying. Keep on praying. Just speak to Him.
ongea, endelea kuomba tu, mwambie Roho Mtakatifu,
Keep on praying. Just tell Him, Lord Spirit, help me.
nisaidie, haya sio maisha yangu,
This is not my life.
haya sio maisha yangu, mateso sio maisha yangu,
This is not my life. This torture is not my life.
huzuni sio maisha yangu, huzuni sio sehemu ya maisha yangu.
Sadness is not my life. Sadness is not my life.
Yes, ongea na yeye, sema na yeye.
Yes, Lord, just speak to Him. Just say to Him,
Kuna kitu kinafanyika, mimi naona kabisa kuna kitu Mungu anakufanyia, kuna kitu Mungu anakufanyia, kuna muujiza anakufanyia, kuna muujiza anakufanyia, kuna muujiza anakufanyia.
there's something which is being done. I see completely. Completely God is doing something. Something God is doing. There is a miracle God is doing. There is a miracle that God is doing. There is a miracle that God is doing to you.
Leo nyumba yako inafunguliwa,
Today your house is being set free.
nyumba yako inafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa.
Your house is being set free. Your children are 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 being set free.
Muamini Mungu.
Just trust God.
Leo unafunguliwa, leo unafunguliwa, leo unafunguliwa,
Today you are being set free. Today you are being set free. You are being set free.
leo unafunguliwa, leo unafunguliwa,
Today you are set free. Today you are set free.
leo unafunguliwa.
Today you are set free.
Muamini Mungu, muamini Mungu na nguvu zake.
Just believe in God. Believe in God. With His power.
Yes.
To you.
Mwanangu, Mungu anakwenda kukusaidia.
My daughter, my son, God is going to help you.
Mungu anakwenda kukusaidia.
God is going to help you.
Ameniambia nikwambie, anakwenda kukusaidia, anakwenda kukufungua.
He has told me to tell you. He's going to help you. He's going to set you free.
Kama una ugonjwa, kama unaumwa, leo unapona, leo unapona, leo unapona.
If you have sickness, if you are sick, today you will be healed. Today you will be healed. Today you will be healed.
Kama unaumwa, Yesu anakuponya.
If you are sick, Jesus is healing you.
Unapona, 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 unapona.
You are being healed. You are being healed. You are being healed. You are being healed.
Korabasonto rabakama rabashikaraba rakoshika rabasanta bakuyama rakamana masoto raba.
Thank you, Jesus. Speaking in tongues. Thank you, Holy Spirit. Speaking in tongues. Yes, yes, Lord. Somebody is being released.
Kuna kitu kipya Mungu anafanya.
There's something new that God is doing.
Tumemwachia Roho Mtakatifu afanye.
We have just left to the Holy Spirit to do.
Hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena.
They shall never stop you. They shall never stop you again. They shall never stop you again. They shall never stop you again.
Naiona neema ya kwenda mbali.
I see the grace of moving far.
Neema kwenda mbali.
The grace of moving forward.
Neema kuvuka mipaka.
The grace of crossing the boundary.
Neema kuvuka mipaka.
The grace of crossing the boundary.
Neema kuvuka mipaka ya nchi.
The grace of crossing the boundary of the country.
Korabasoto rabakama.
Yes, speaking tongues.
Neema kuvuka mipaka.
Crossing the boundaries.
Neema kuvuka mipaka.
Crossing the boundaries. Yes. Yes. Feel the presence of the Holy Spirit.
Yes, Lord.
Yes, ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Uwepo wa Mungu umeshuka juu yako.
The presence is upon you.
Kokote ulipo,
Wherever you are,
mahali kokote,
wherever you are, at any place, be in the car, be it in that way in the house,
uwe kwenye gari, uwe ndani ya nyumba, naona utukufu wa Mungu juu yako.
the presence of God is upon you.
Naona nguvu za Mungu juu yako.
I see the power of God upon you.
Naona utukufu wa Mungu juu yako.
I see the power of God upon you.
Naona utukufu wa Mungu juu yako.
I see the power of God upon you.
Naona nguvu za Mungu juu yako.
I see the power of God upon you.
Naona miujiza juu yako.
I see miracles upon you.
Naona miujiza juu yako.
I see miracles upon you.
Naona miujiza juu yako.
I see miracles upon you.
Asante Bwana.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord. Oh, speaking in tongues.
Korabasontamanto.
Holy Spirit.
Indoraba. Latoraba kama. Nena kwa lugha kimalamanto laba.
Just speaking tongues, speaking tongues.
Olabasota laba.
Oh, speaking tongues.
Likamana maso na kwenda sasa.
Hey, you are going now. You are moving now.
Korabasa tunakwenda.
We are moving.
Korabasa ndamakolaba.
We are going. We are going.
Funguo raba na masoto rabakaba.
Oh, the keys, the keys, the keys.
Iyamando rabakama nama.
Hey.
Ninawainua, nawainua sema Bwana.
I raise you. I raise you, says the Lord.
Korabasoto rabakaba.
I raise you, says the Lord.
Nafungua malango ya mbele yenu.
I open the Lord before you.
Robo shikarabasata kapa.
All the doors before you, says the Lord.
Nafungua malango ya baraka yenu.
I open the doors for blessings before you.
Rakosa kaparaba. Nafungua malango ya familia yenu.
I open the doors of your family.
Rakamasoto rabakaba. Iyamando rabaku ya baba.
Lord.
You are holy.
Oh, Lord.
Rakamashika rabasanta bakaba.
Speaking tongues, speaking tongues, speaking tongues.
Ikamana masota raba. Rakamasoto rabanda maso.
Oh, yes, Lord, yes, Lord.
Ikamana masoto raba.
Speaking tongues.
Yako raba soto raba.
Presence of God.
Ya anto raba.
Yes, yes, yes.
Raba shanto raba.
Oh,
Korabasa kuna mtu anavuka.
there's somebody is crossing.
Rakosa to raba. Ikamana masoto raba.
Somebody is crossing.
Raba sakaba.
Yes, Lord.
Ikamana masoto raba.
Somebody is crossing.
Ya mhonda raba.
Somebody is crossing. Oh, yes.
Raba soto raba.
Yes, Lord. Yes.
Korabasa kaba. Rakoshika raba. Wewe ni Mungu unayefungua malango.
You are the God who opens the doors.
Ratokosaka Mungu unayefungua malango.
God who opens the door. God who opens the door.
Ratokosata kaba. Mungu unayefungua malango.
God who opens the doors.
Ratokosaka.
God who opens the doors.
Mungu unayefungua malango.
God who opens the doors.
Korabasoto rabandama.
Oh, yes, Lord.
Jesus.
Yes. Oh, yes.
Oh, Jesus.
Ah, yes. Yes.
Korabasanta baka.
Yes, speaking in tongues.
Kolabandamasa.
Feel the presence of God. Yes.
Walikuzuia sana, lakini Mungu anakufungua leo.
They stopped you a lot. But God is going to set you free today.
Walikuwa wameziba mlango wako,
They just stopped you.
walikuwa wameweka ulinzi kwenye malango yako.
They just put a wall on your ways.
Nauona moto wa Mungu unawaka kwenye malango yako.
I see the fire of God. I see fire of God.
Naona moto wa Mungu unawaka, unawachoma adui zako.
I saw fire of God on to your doors. Just burning your enemies.
Naona moto wa Mungu unawaka kwenye malango ya familia yako.
Fire of God burning your enemies in your family.
Naona adui zako wanakimbia, wanaachia malango yako, wanakimbia, wanaachia malango, wanakimbia hao, wanakimbia hao, wanakimbia hao, wanaachia baraka zako, wanaachia muujiza wako, wanaachia funguo zako, wanakimbia hao, wanakimbia hao.
I see your enemies running. They are running, leaving you and your doors. They are running. They are running. They are running. Leaving your blessing, leaving your miracles, leaving your keys. They are running. They are running. Oh, speaking in tongues.
Korabasata kapa hikamana masoto rabakama shikaraba.
Holy Spirit, feel the presence of the Holy Spirit. Thank you. Wherever you are, feel the presence of the Holy Spirit. Yes.
Ama rabosha ratakaba hikamana masota ba rabosha taba hikamana masota raba katabasakaba rabosha taba.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, God is
Mungu anaifungua familia yako.
Mungu anafungua watoto wako.
Set free your family. God is setting free your children.
Mungu anamfungua mume wako.
Your children are being set free.
Mungu anafungua mke wako.
Your heart is being set free.
Mungu anafungua nyumba yako.
God is setting free your house.
Naona kifungo kikubwa kinapasuka.
I see the great bond being scattered.
Oh, asante Bwana. Naona madhabahu za waganga zinapasuka.
I see the altar of the witch doctors being set free, being destroyed.
Korabasakaba rakoshataraba ratokosakaba, vifungo vinapasuka.
The bonds are being destroyed.
Korabasakaba, vifungo vinapasuka.
The bonds are being destroyed.
Ratokosakaba, nyumba yako inafunguliwa.
The bonds. Your house is being set free.
Naiona nyumba yako inafunguliwa.
Your house is set free.
Naona nyumba inafunguliwa.
I can see your house.
Naona mji wako unafunguliwa.
I can see your house.
Nyumba yako inafunguliwa.
Your house.
Nyumba inafunguliwa.
Your house is being set free.
Nyumba inafunguliwa.
Your house is being set free.
Nyumba inafunguliwa. Naona nyumba inafunguliwa.
Your house is being set free. I can see the house.
Kona za nyumba zinafunguliwa.
I see all the corners of the house.
Nyumba inafunguliwa. Nyumba inafunguliwa.
The corners of the house being set free.
Nyumba inafunguliwa.
Your house is being set free.
Nyumba yako inafunguliwa.
Your house is being set free.
Rako shato raba rabo shika raba sonta bakaba.
Hey, yes, yes. Speaking in tongues. Thank you, Lord.
Jesus.
Yesu. Yesu.
Yes, Lord.
Oh, Jesus.
Wanangu, pokeeni neema hii.
My children, receive this grace.
Pokeeni mafuta haya.
Grieve this anointing oil. Oh, skip.
Naomba kila mmoja asimame.
Everyone should stand.
Simama pale uliko.
Just stand on your feet.
Naomba usimame.
Please, may you stand on your feet.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands up.
Sema Roho Mtakatifu.
Say, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru.
Holy Spirit, I thank you.
Umenifungua.
You have set me free.
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
ninakushukuru.
I thank you.
Umeniweka huru.
You have set me free.
Yes, naomba utulie sasa.
Yes, I beg you for you to be silent now.
Amini.
Just believe.
Nimesema tangu mwanzo.
I've said from the beginning, if you believe, you will receive.
Ukiamini unapokea. Ukiamini unapokea.
If you only believe, you will receive.
Amini.
Trust. Believe.
Amini.
Believe.
Amini.
Believe.
Ukiamini kabisa unafunguliwa leo.
If you believe, completely to be set free today.
Mimi nakwenda kuomba.
I'm going to pray.
Imani yako itakuvusha.
Your faith shall make you move ahead.
Yesu akamwambia, mtu mmoja alikuwa hawezi kutembea.
Jesus says, said one person could not be able to walk.
Yesu akamwambia, simama, imani yako imekuponya.
Jesus told him, stand up. Your faith, I said, has healed you.
Amini.
Just believe.
Amini.
Believe.
Mungu anaweza kusaidia.
God is able to help you.
Mimi mbele kuna kazi naiona.
I see ahead of you there's a job.
Naiona kazi mbele yako.
I see job ahead of you.
Na muda si mrefu.
And in a very short time, in a very short period of time, you are going to get a job.
Muda si mrefu unakwenda kupata kazi. Naona biashara kubwa mbele yako.
I see very great business.
Muda si mrefu unakwenda kuona biashara kubwa.
Very short period of time, you are going to have a very great business.
Naona maisha mazuri mbele yako.
I see good life in you.
Naona maisha tofauti mbele yako.
I see different life in you.
Naona maisha tofauti mbele yako.
I see a different life ahead of you.
Muda si mrefu Mungu anakwenda kuinua.
Very little time. God is going to make you stand.
Nataka niombe kwa ajili yako.
I want to pray for you.
Baba,
Father,
ninakushukuru.
I thank you.
Wewe ni Mungu unayejibu.
You are the God who gives, who answers.
Ni Mungu unayefungua.
You are the God who opens and sets free.
Hakuna gumu mbele zako.
There's nothing impossible to you.
Yote yanawezekana.
All are possible.
Yote yanawezekana.
All are possible.
Yote yanawezekana.
All are possible.
Kwako Bwana yote yanawezekana.
To you, Lord, all are possible.
Ninaamini unaweza kutenda.
I believe you can be able to take, to do.
Ninaamini unaweza kufungua.
I believe you are able to set free.
Roho Mtakatifu, ninaamini yote kwako yanawezekana.
Holy Spirit, I believe everything to you is possible.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Sehemu yoyote
Anywhere,
walikoficha funguo zako,
wherever they have hidden your keys,
wanakozitumia funguo zako, funguo za hatima yako,
wherever they are using your keys, the keys to your destiny,
nazifuata funguo zako kwa jina la Yesu.
I am going for your keys. In the mighty name of Jesus.
Bwana amenituma.
The Lord has sent me.
Bwana amenituma nikufungue.
The Lord has sent me to set you free.
Bwana amenituma nikuweke huru kwa jina la Yesu.
The Lord has sent me to set you free. In the mighty name of Jesus.
Nazifuata funguo zako mahali kokote walikoficha, wanakutumia kwa jina la Yesu.
I am going for your keys wherever they have hidden, wherever they are using. In the mighty name of Jesus.
Ninamnyang'anya
I am grabbing, I'm taking
mtu yoyote aliyechukua funguo zako.
whoever was taking your keys.
Asante Bwana.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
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 Thank you, Lord.
Mwanangu, nakurudishia funguo zako.
My children, today I'm giving back your keys.
Inua mikono yako juu.
Just raise your hands up.
Nakurudishia funguo zako.
I'm giving back your keys.
Nakurudishia.
I'm taking back your keys.
Umelia siku nyingi.
You have cried in a veil.
Umeomba siku nyingi.
You have cried for a long time. You have prayed.
Umefunga.
You have fasted.
Mungu amesikia maombi yako.
But the Lord God has heard your prayers.
Nakurudishia biashara ile.
Today I'm giving back your business.
Nakurudishia biashara ile.
I'm bringing back your business.
Nakurudishia funguo hiyo.
I'm giving back that key.
Nakurudishia maisha yako.
I'm bringing back that key.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninakurudishia.
I'm giving back. I'm giving back.
Ninakurudishia.
I'm giving back.
Ninakurudishia.
I'm giving back.
Ninakurudishia.
I am giving back.
Ninakurudishia.
I am giving back.
Ninakurudishia. Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninakurudishia.
I am giving back.
Ninakurudishia funguo zako.
I am giving back your keys.
Kuna mtu anapokea.
Somebody is receiving.
Na mtu anapokea.
Somebody is receiving here.
Na mtu anapokea.
Somebody is receiving.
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 Roho Mtakatifu anakupa.
Holy Spirit.
Kuna mtu yuko mahali hapa.
Somebody is just here.
Unaota ndoto za fedha.
You are ever dreaming of money?
Una mikono ya kushika fedha.
Your hands are hands of getting money.
Una funguo za fedha.
You have the keys. You have the access to money.
Lakini walikuwa wamekuzuia usifanye chochote.
But they had stopped you to do anything.
Naona mikono yako inafunguliwa.
I can see your hands are being set free.
Naona mikono hiyo.
I see those hands.
Naona mikono hiyo.
I see the hands.
Naona mikono hiyo.
I see your hands.
Naona mikono hiyo.
I see your hands.
Naona mikono hiyo.
I am seeing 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 those hands.
Mikono hiyo.
Those hands.
Nimeona mikono ya mtu.
I am seeing those hands.
Mikono ya kufanya biashara kubwa.
The hands, the hands for doing business.
Mikono ya kufanya makubwa.
The hands for doing great things.
Wewe sio masikini.
You are not poor.
Wewe sio wa mateso.
You are not somebody to suffer.
Mungu anakufungua.
God is setting you free.
Mungu anakufungua.
God is setting you free.
Mikono hiyo wanaiachia.
Those hands, they are setting free.
Wanaiachia.
They are leaving. They are leaving them.
Wanaiachia.
They are setting them free.
Wanaiachia.
They are leaving them.
Wanaiachia. Yes, mikono hiyo.
Dear, dear, those hands.
Mlete mbele huyo.
Just bring.
Kama kuna pepo amekufunga, amekaa tumboni,
Just bring her forward. If there's the devil who is in the stomach that has made bond, everybody should hold the stomach.
naomba kila mtu aweke mkono kwenye tumbo lake. Kama kuna ugonjwa, kama kuna shida yote, kama shida imeanzia tumboni, Mungu anakufungua leo.
If there's any sickness, if there's any sickness, any problem has started from the stomach, God is going to set you free today.
Mungu anakufungua leo.
God is setting you free today.
Mungu anakufungua leo.
God is setting you free today.
Mungu anakufungua leo.
God is setting you free today.
Mungu anakufungua leo.
God is setting you free today.
Kwa jina Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Mwingine yule ameanguka.
Another one is there falling down.
Mlete mbele mwingine kule.
Just bring her in front.
Ima, fanya haraka, fanya haraka.
Quickly, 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 bring her in front.
Kwa jina Yesu.
The mighty name of Jesus.
Yes.
Yes.
Mmemtesa miaka mingi.
You have tortured her in many years.
Leo ni mwisho.
Today is enough.
Mwache.
Leave her.
Yes.
Deal.
Unavuka.
You are moving.
Unavuka.
You are moving.
Unafunguliwa.
You are crossing. You are being set free.
Unafunguliwa. Kwa jina Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus.
Kila shida kwenye tumbo lako.
If there's any problem in your stomach,
Naomba utulivu. Tulia tu, acha viti hivyo, tulia.
just be quiet.
Shika tumbo lako.
Leave those chairs. Just hold your stomach.
Shika tumbo lako.
Hold your stomach.
Kuna kitu kikitoka utaona wepesi.
There's something that when it is out, you just free, very easy. You feel.
Shika tumbo lako tu.
Just hold your stomach. When something comes out, you'll free, free. You feel like, just hold your stomach.
Shika tumbo lako tu. Yesu anakufungua.
Jesus is going to release you.
Yesu anakufungua. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the mighty name of Jesus, I command from now, in the mighty name of Jesus, all sickness, all kinds of bonds, all the kinds of bonds in your body, I dispatch, I dismiss, I dismiss in the mighty name of Jesus.
Naamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, magonjwa yote, vifungo vyote, vifungo vyote kwenye mwili wako na viondoa, na viondoa, na viondoa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
In Jesus' name, Jesus' name.
Huyo nyoka aliyekaa tumboni, aliyeshika mwili wako, anakuachia, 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 anakuachia.
That snake that is in the stomach, that has held your stomach, is going to is leaving you, is releasing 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 you.
Kimbia, kimbia kwa damu Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu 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 Yesu.
Run! By the blood of Jesus, blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by blood of Jesus, by the blood of Jesus, by blood of Jesus, by the blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, by blood of Jesus, by blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Yes.
Dio.
Leteni mbele yao.
Just bring them in front.
Funguo wako, funguo zako
The key, your keys, your keys.
ambako ulinyang'anywa, mtu yoyote kwenye familia yenu ama kwenye ukoo wenu alikunyang'anya funguo zako, naamuru akuwarudishie, naamuru akurudishie, naamuru akurudishie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, akurudishie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Wherever you are being, anyone in your family, be it in your family or in your clan who took your keys, I command him to bring back. I command him to bring back. I command him to bring back. By the blood of Jesus. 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 He should bring back. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
By the blood of Jesus Christ, Son of the living God.
Utomtesa tena kuanzia leo kwa jina la Yesu.
You shall never torture her again from today. In the mighty name of Jesus.
Funguo na kurudishia
I'm giving back the keys to you.
kokote ambako ulinyang'anywa
Wherever you are being taken the keys from, being it from your clan, I'm taking back to you today.
kwenye asili ya nyumbani kwenu, na kurudishia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
By the name of Jesus, Son of the Living, I am setting free your husband.
Namfungua mume wako, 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 namfungua, namfungua, namfungua miguu yake, namfungua mume wako, namfungua, namfungua, namfungua.
I'm setting free your husband. I am setting free your husband. I'm setting free your husband. I'm setting free your husband. I am setting free. I am setting his legs. I am setting your husband. I am setting free your husband.
Funguka, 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 funguka.
Open, open. Be free, be free, be free, be free.
Apate kazi, afanikiwe, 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 afanikiwe.
Should get job, should be successful, should succeed, should succeed, should succeed, should succeed, should succeed.
Pale aliko namfungua, namfungua, namfungua.
Wherever he is, wherever he is, I am setting free.
Kimbia, kimbia, namfungua kwa jina Yesu, kwa jina Yesu Kristo.
Run, run. The Bible name of Jesus. Name of Jesus.
Funguka,
By Jesus Christ.
funguka.
Be free.
Yes.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Naomba ukae.
May you sit down, please.
Piga Bwana Yesu makofi.
Just clap for Jesus.
Andaa sadaka yako nzuri.
Just prepare your good offering, your good offering.
Mtolee Mungu sadaka nzuri ya kupendeza.
Just give God the very good offering.
Sadaka yako inaweza kukuvusha.
Your offering may take you to another step ahead.
Mtolee Mungu sadaka nzuri.
If you give your God a good offertory, this offering can change your life.
Hii sadaka inaweza kubadilisha maisha yako. Muamini Mungu.
Just believe in God.
Muamini Mungu.
Trust and believe in God.
Muamini Mungu.
Believe in God.
Mpe Mungu sadaka nzuri ya kupendeza.
Just give God a good offering.
Anakuwazia mema.
He is thinking good of you.
Anakuwazia mema.
He thinks good of you.
Anakuwazia mema.
He thinks good of you.
Mungu anakuwazia mema.
God thinks good of you.
Mungu anakuwazia mazuri.
God thinks better for you.
Mungu anakuwazia mema.
God thinks good things of you.
Mungu anakuwazia mema.
God thinks good of you.
Mpe sadaka nzuri.
Just give him a good offering.
Shika sadaka mkononi.
Just hold your offering at your hand.
Pale uliko,
Wherever you are,
shika sadaka mkononi.
hold your offertory, hold your offering at your hand.
Unaweza sadaka hii
This offering may change your life.
ikabadilisha maisha yako. Amini, Mungu anaweza.
God is able.
Naomba niombe kupitia sadaka hiyo.
Let me pray for that offertory.
Sadaka yako, mafungu ya 10, kokote pale uliko, Mungu atakakusaidia.
Wherever you are, your offertory, God is going to help you.
Bwana Yesu, ninakushukuru
Lord Jesus Christ, I thank you for this offering
kwa sadaka hii ambayo mwanao ameishika kutolea wewe.
that your son, your daughter has held at your hand to offer to you.
Naomba umbariki.
I beg you to bless him or her.
Naomba umbariki.
Bless him or her.
Hii sadaka inene mema.
This offering should speak good of him or her.
Hiyo sadaka inene makubwa.
Should speak great.
Pale ambako alikuwa amekwama, sadaka ifungue malango.
Wherever that he was stuck, the offering should open the doors, should open the family.
Sadaka ifungue familia. Sadaka ifungue nyumba yake.
The offering should open the house.
Roho Mtakatifu, ninakuomba jioni leo kwa jina la Yesu, sadaka hii Iwe ushindi.
Holy Spirit, I please beg you this evening, in the mighty name of Jesus, this offering Should be a Should bring the success.
Ilete ushindi. Roho Mtakatifu, sadaka hii
Holy Spirit, this offering should bring redemption.
ilete ukombozi. Naibariki.
I bless it.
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 Ninaibariki kwa jina la Yesu.
I bless it. In the mighty name of Jesus.
Naibariki.
I bless it.
Jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mtolee Mungu sadaka yako.
Just come and give offering to God.
Na kama uko mbali, unapenda kumtolea Mungu sadaka,
And if you're far and you feel like offering,
unaweza kumtolea kwa namba hizi za M-Pesa.
you can offer to this number of M-Pesa.
Mahali kokote unaweza kumtolea Mungu sadaka.
M-Pesa number wherever you are. You can offer to God this offering.
Tuendelee kutoa.
Just keep on offering.
Unaweza ukatuma kwa namba hii 07 62 23 11 22.
You can send your offering to this number 07 62 23 11 22.
07 62 23 11 22.
07 62 23 11 22.
Unaweza ukatuma kwa namba hiyo, itaonyesha Paulo Joshua.
You can offer to this number. It will show the name Paul Joshua.
Unaweza ukatuma kwa namba hiyo sadaka yako na Mungu akubariki sana.
You can send to that number your offering and God bless you.
07 62 23 11 22.
07 62 23 11 22.
Mtolee Mungu sadaka hiyo.
Just give God the offering.
Na kama unahitaji maombezi, basi piga simu kwa namba hiyo hiyo.
And if you need prayers, just call the same number.
Utaombewa na Mungu atakusaidia.
You will be prayed for and God will help you.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Fumba macho yako nikubariki.
Just close your eyes so that I may bless you.
Nikuruhusu uende nyumbani.
And so that I may allow you to go home.
Tunaendelea na maombi yetu.
We are continuing with our prayers.
Kesho naenda kufunga na kuomba.
Tomorrow we shall keep on fasting and praying.
Siku ya Alhamisi tuna maombi hapa ya kina mama.
And it will be on Thursday. We have got prayers here for women.
Na siku ya Ijumaa nitafundisha tena.
And on Friday, I will teach again.
Usikose.
Do not miss.
Siku hizi 7 zaweza kubadilisha maisha yako.
These 7 days for you to change your life.
Jumapili itakuwa ibada ya tofauti.
On Sunday, it will be a very different and wonderful service.
Nimesema siku ya Jumapili, Mungu anakuuliza unaona nini kwenye maisha yako.
I said it the last Sunday, God asks you, what do you see in your life?
Utachora kwa imani.
You just go and draw by faith.
Uangalia, naona ofisi kubwa.
Just if you see the big office, wherever you see, whatever you see and the draw, that's what is going to give you.
Kile ambacho utakiona ndio ambacho Mungu atakupa. Kile ambacho utakiona ndio ambacho Mungu atakupa.
Whatever you see is what God is going to give you.
Unaona nini?
What you see is a service Sunday, the coming Sunday.
Ni ibada ya Jumapili. Itakuwa ibada ya tofauti.
It will be a very different service.
Alika watu wengine na Mungu atakubariki sana.
Just invite others and God will bless you.
Kuna ufunguo wako
There's your key
unakwenda kubadilisha maisha yako.
that's going to change your life.
Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo.
Lord Jesus, I thank you for this day.
Ninakutukuza, ninakuinua.
I still adore you. I adore you.
Umetenda makubwa, hakika umetenda, hakika umeponya.
You have made great. In truth, you have done. In truth, you have healed.
Ninakutukuza Jehova, ninakuheshimu,
I adore you, Jehovah. I respect you.
ninakuinua.
I raise you.
Heshima, utukufu na sifa ni vyako Bwana.
Respect. Respect, glory. Respect, glory are all yours, Jesus.
Asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen.
Thank you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Amen.
Mungu wa amani awe na nyinyi.
The God of peace be with you.
Mungu wa amani awaongoze.
God of peace will lead you.
Mwanangu, umeshinda, umeshinda, umevuka kwa jina la Yesu, amen.
My sons and daughters, you have won. You have won. You have made a mistake. In the mighty name of Jesus. Amen.
Ukifika usiku wa leo, endelea kuomba tena.
When you reach at this night, keep on praying again.
Mruhusu Roho Mtakatifu.
Just allow the Holy Spirit.
Wakati umefika, tumtumie Roho Mtakatifu.
The time has come so that we may use the Holy Spirit.
Wakati umefika, mtumie rafiki yako Roho Mtakatifu, atakufikisha mbali.
The time has come. Use your friend, the Holy Spirit. He will take you very far.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Kupata mahubiri yetu mengine, tembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, Twitter na YouTube channel yetu ya Apostle Paul Joshua TV. Kwa maombi na ushauri, wasiliana nasi kwa simu namba 0762231122 au
0683678849.
Kanisa lipo Mbezi Malamba Mawili, barabara ya Kinyerezi, kituo Njia Panda. Karibuni sana nyote, mnakaribishwa.